Kabla watoto wake wote waliopo na hata wale walioibuka baada ya kusema ni wanaye. Alinieleza nisiogope na niwapokee na niombe radhi kwenu, niwakumbatie na niwalee kama mama yao, kama ambavyo yeye angewalea. Na ninamshukuru Mungu nimeendelea kuwapokea watoto ambao walikuwa bado hawajatambulika kwenye familia. Na sasa nimeshapokea zaidi ya watoto watatu na bado niko tayari kuendelea kuwapokea endapo tu atakuwa ni kweli ni mtoto wa Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Mimi kama mama nitaendelea kuwapokea na kuwakumbatia kama ambavyo Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, mume wangu mpenzi, alivyoniasa siku mbili kabla ya kifo chake. Ninawashukuru sana wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuwa pamoja na mimi binafsi na pia familia. Niwaombe tu tuendelee kuwa watulivu na vitu vyote ambavyo vitahitajika kujulikana kwenu vitawekwa wazi. Ikifika siku ambayo nitaona inafaa sasa kuweka wazi kila kitu ambacho kipo na kitakachokuwa kinaendelea katika familia yetu, nitafanya hivyo. Naombe Watanzania waendelee kuwa watulivu, na mimi bado niko kwenye siku za maombolezo na bado msiba huu kwangu ni mbichi, ni mbichi sana. Hata hivi nimejitahidi sana kukubali kuongea na kusema hiki ambacho nimekisema. Familia yetu ina msemaji ambaye ni Dr. Professor Alex Lyatonga Mrema, ndiye msemaji wa familia yetu. Lakini napenda tu niseme mpaka sasa hivi niko kwenye mikono salama kabisa.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.